Sawa sawa. George Ambangile, ongeza jipya kwa upande wa Yanga kwenda kujimarisha kuelekea msimu unaokuja, msimu mpya. Wamefanya vizuri sana msimu huu, kila kitu wamebeba Tanzania Bara, unbeaten katika ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini bado wamehitaji na wameona kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kuipata huduma ya BENARD MORRISON ambaye alishawahi kupita pale. Anakwenda kuongeza kitu gani? Anakwenda kuziba pengo la nani? Anakwenda kufanya nini?
Kuziba pengo la nani sijui, kwa sababu
Anakwenda kumweka nani bench?
wewe kumweka benchi
BENARD MORRISON akiwa serious lakini.
mtu anategemea nini anachokifanya uwanja wa mazoezi na nini ambacho mwalimu anakiona kutoka kwake katika game mpaka game, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anapewa ofa ya moja kwa moja kwamba ni lazima ucheze. Haiwezekani, ni mpaka uoneshe kile ambacho mwalimu anachokihitaji katika uwanja wa mazoezi utacheza. Bernard ana kipaji, yes. Siamini kama kwa Watanzania sasa hivi wote ambao tumemshuhudia Bernard kwamba tukiweka debate hapa kwamba Bernard ana kipaji kizuri au vipi, kwamba kutakuwa na debate ambayo itaendelea. Hapana, nafikiri kipaji chake hakina tena debate hata kidogo. Tunajua akiswitch on nini ambacho anaweza akakifanya. Nafikiri debate kubwa imekuwa kwa Bernard ndani na nje ya uwanja. Muda mwingine ni kama vile hajakitendea haki kipaji chake kwa 100%, ni kama vile hajatupa ile kwa mfululizo kulingana na kipaji chake kilivyo. Yani Watanzania sasa hivi wakiangalia kipaji kile cha Bernard wanaona akiamua kutupa, ni kama vile kama bado ametupunja hivi, yani hajatuonesha ile kwa mfululizo nini ambacho anaweza akakifanya, kwamba kuwa serious zaidi uwanjani, kwa sababu ametuonesha pale ambapo anaamua kucheza football kwamba sasa mimi nimeamua kucheza football, ni mmoja wa wachezaji hatari kweli kweli katika ardhi yetu.
Hivi George, kabla hujaenda mbali sana, wewe ndio kocha wakati huo, una jukumu pengine la kutoa ushauri kuhusiana na kusajili mchezaji wa aina hii ambaye ni mpaka amue ndo anaweza kuwa na uwajibikaji wa 100%. Umeshamuona kwa mara zaidi ya mbili katika timu mbili tofauti, utaendelea kumhitaji mchezaji kama huyu? Utataka kukaa naye kuzungumza pengine yale unayoyatarajia kutoka kwake, ama nini hasa ambacho unaweza kukifanya?
Kama sijawahi kufanya naye kazi, maanake nitamtamani, nitahisi
Kwa hali hii ambayo tunaiona, umeshamuona.
yes, nimesha, kwa sababu nitakuwa judgment yangu mimi kama kocha itakuwa ni uwanjani, kwa sababu ndio sehemu. Kwa mfano labda mimi ndo Nabi, si ndio? Sijawahi kufanya kazi na Bernard, si ndio? Nabi yeye analysis yake ya Bernard kwenye uwanja, kwa sababu ajui nje ya uwanja na ajui mazoezini ana behave vipi, kwa sababu hayuko naye.
Ndio.
Sasa tu atauliza watu. Kwa hiyo mpaka uwe naye wewe mwenyewe ndio unaweza ukajua nini. Na ndio maana labda hata kocha wa Simba ni labda pia alimtaka, ni kwa sababu okay, aliambiwa tu bwana Yanga nje ya uwanja uko hivi bla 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 bla, lakini yeye alimshuhudia uwanjani akaona labda Yanga kuna sehemu wanakosea, labda mimi kuna kitu naweza nikakifanya, akawa perfect. Kwa hata Nabi naye anaweza kama amemwangalia uwanjani akasema okay, ninaambiwa kuhusu mambo yake ya nje ya uwanja, labda akija kwangu mimi ninaweza nikamshape hivi. Kuna kitu ambacho ninakiona uwanjani kwamba nikikamua vizuri katika advantage yangu, basi nitakuwa na mchezaji ambaye ni hatari sana, ambaye atakuwa ananipa faida, kwa sababu ni kweli akitana uwanjani Bernard, kwangu mimi ninamweka hata kwenye top 3 ya wachezaji wa pembeni ambao ni hatari kweli kweli. Inawezekana tena kwa sasa hivi katika hili ligi, kwa sababu alikuwepo Miquissone of course wa Mondo, ila kwa sasa hivi kwa wachezaji ambao wanacheza pembeni ya uwanja, kama akiamua kuswitch ile on ile pa, siamini kama kuna mchezaji wa pembeni ambaye yuko katika level ya Bernard. Kama sasa anaamua I want to play game.
Kuna siku alifanya hivyo.
Yes, nafikiri kuna mechi dhidi ya
Umeona sasa kuna mechi.
Hayakutafuta.
Yaani unatarajia mchezaji wa aina hii.
Red Arrow.
Yes, na kuelewa George, nakuelewa.
Ndio maana kwambiaje kwamba ni riski kweli, ni kama vile Yanga wamecheza kamari, lakini inawezekana pia Nabi akakaa akasema labda mimi ninaweza nikamshape kiasi fulani, akacheza vile ninavyohitaji.
Yeah. Yes.
Ila inafika mahala sio tu issue ya kocha, ni issue pia mchezaji, kwa sababu ili mchezaji afanye vizuri uwanjani ni mchango wa sehemu zote mbili, kocha ana kazi yake na mchezaji pia ana kazi yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia Bernard inabidi pia akae afa angalie, Yanga nilifanya hivi, nikaenda Simba ikawa hivi. Inawezekana hii ikawa last dance, kwamba hii ndio inaweza ikawa nafasi yangu ya mwisho kucheza timu kubwa katika hii nchi.
Yeah. Kwa hiyo itampasa kuonyesha kiwango kikubwa.
Maybe pia it doesn't care. Yes, inawezekana pia labda pia ajali, anaona pia hapa naenda labda achukua pesa afu nitaondoka nazo, au labda naenda nitaenda sasa kuwaonesha, labda icheki yangu ya mwisho naenda kuonesha nini ambacho naweza nikakifanya.
Mkwanja tu.
I don't know Bernard atakuwa vipi ndani ya Yanga. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitabaki hapa Nasubiri nione nitampata Bernard version ipi, version ambayo nimeizoea misimu mitatu minne iliyopita tangu amefika hapa Tanzania, au nitaenda kupata version mpya ya BENARD MORRISON.
Yeah.
I don't know, ila ninachojua ni kwamba ana off, ana on na off. Off zake ndo zinaweza zikawa zinawakera watu, ila akisema sasa a turn on, nafikiri ni mchezaji ambaye kama ni fullback, hamna fullback yote atamani.
Lakini tujaribu pia kuangalia kwa sasa Young Africans inahitaji mchezaji huyo namna hiyo mpaka aamue kuturn off mwenyewe, I mean kuturn on mwenyewe ndipo wamsajili.
Tano. Yeah.
Kama timu imeamua, kwa sababu hakuna mtu ambaye analazimishwa kumsajili mchezaji duniani. Yaani hakuna mtu ambaye analazimishwa, bwana lazima unisajili mimi. Kama Yanga wameamua kumsajili, manake wanaamini kwamba Bernard anaweza akawa tofauti kwao, vinginevyo labda asingemsajili.
Sawa, nafikiri uweke nukta hapo alafu tumalize na Nasri Alfani ili bila shaka atakwenda kuimaliza. Alafu tufunge tuondoke bwana. Kuna fainali imepigwa kombe la shirikisho. Maana imepigwa.
Oh yes.
Watu wanataka kujua, watu wanataka kupata tathmini pia, wanataka kupata takwimu pia
Hakika.
Na za Morrison nimepita pita nazo.
kuhusiana na kile ambacho kimetoka uwanjani. Na za Morrison pia unazo. Basi ngoja tumalize na Nasri alafu tutakuja kwako ufunge hili swala kwa sababu leo umepiga jumba.
Jukwaa kuu alikosa ukoko.
Umeweka suti ya maana ya nyadhifa hii.
Takuwa na mwaliko somewhere pakubwa pazito.
Ya nyadhifa.
Ndio.
Wazfa. Nasri. Ulimwenguni katika michezo yote, hususan timu ambazo zina mashabiki, huwa kuna kuwa na mahusiano mazuri kati ya taasisi na wachezaji, lakini pia kuna mahusiano wakati mwingine yanatengenezwa especially uwanjani kwa kile ambacho mchezaji anakifanya, mchezaji na mashabiki pia na wafuasi wa timu fulani. Unafahamu jinsi ambavyo BENARD MORRISON alivyoondoka Yanga. Hakuondoka vizuri. Obvious, hakuondoka vizuri kabisa, na aliwakasirisha mashabiki na hata uongozi pia wa Yanga, lakini anarejea kule kule ambapo alivuruga mambo. Unafikiri ana kazi kubwa kiasi gani ya kurejesha ile imani na pengine hata kusamehewa na wana Yanga, ama itakuwa ni furaha ya kuichukua silaha ya Simba sasa na kila kitu wakakisahau?
Nafikiri si hivyo.
Do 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 kwa mbali sana. Hapo mambo hayajakaa sawa. Twenzetu hapa.
Nafikiri haiwezi kuwa hivyo. Kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuwa na mchango mkubwa akiwa uwanjani. Kama ataenda Young Africans na atatoa kile kitu ambacho watu wanaamini Bernard anaweza kukifanya, mashabiki wanaweza kusahau mapema sana. Siamini kama Bernard ataingia ndani ya Young Africans alafu atawapa labda magoli 15 na assist kama 7 kwa season moja, alafu kuna mshabiki wa Young Africans ataendelea kukumbuka kwamba Bernard aliwahi kuondoka hapa kwa mtindo fulani, japokuwa sio picture nzuri. Na mimi kwangu mimi binafsi naamini people never change. Mtu ni ngumu sana kuweza kubadilika.
Yeah.
Kama amekuwa hapa zaidi ya misimu mitatu na tumemuona akiwa na tabia fulani, alafu ghafla ije ibadilike, basi kuna kazi kubwa sana yeye binafsi anatakiwa aifanye nje kabisa na timu ambayo inammiliki. Wakati anaondoka Young Africans, watu wengi waliamini kwamba Yanga kipindi kile ilikuwa kuna sehemu haijatulia, masuala ya kifedha na namna gani. Baadaye akaenda Simba ambayo ilikuwa inaonekana uongozi wake umetulia na kila kitu, kwamba kila kitu kipo on point, lakini huko pia ameenda ku disappoint, hajatoa ile 100% ambayo watu wanaamini yupo nayo. Season iliyopita kwenye ligi yetu Bernard, licha ya kwamba George amesema kwamba inawezekana ndio mchezaji hatari zaidi kuwa naye wa pembeni hivi sasa, lakini amefunga magoli mawili peke yake kwenye ligi yetu. Inakujaje kwenye akili kwamba wewe ndio mchezaji ambaye inawezekana una kipaji cha hali ya juu kushinda winga yoyote hapa, una experience, umecheza ligi mbalimbali, alafu mwishoni mwa season tunaangalia numbers zako, umefunga magoli mawili. Sio tu season, yani hakuna hata mwezi ambao umeukamata licha ya kuwa na kipaji chako kikubwa. Mfano tumeona Sakho jinsi ambavyo aliukamata mwezi uliopita kwenye magoli ya 8 ambayo Simba alifunga, alichangia magoli 8. Ama kuna mwezi nafikiri kama sio March, Saido aliukamata, alichangia kama magoli 5 ambayo Yanga alifunga ndani ya mwezi ule, lakini hakuna at least mwezi ambao Bernard aliukamata na akatuonyesha nini ambacho anaweza kufanya. Kitu ambacho unaweza kukumbuka ni mechi moja moja tu. Mfano kwenye mechi dhidi ya Red Arrows alifanya vizuri sana hapa. Ile mechi na Orlando alisababisha penalty ambayo iliwapa Simba uongozi wa goli 1, lakini ukiondoa hiyo hakuna kile kitu ambacho amekionyesha kwamba yes, kwamba mimi kipaji changu ni hichi na hichi.
Cha maana.
Mambo ya nje ya uwanja na mambo ambayo yanaweza asinufaishe timu ndio makubwa zaidi ambayo anayafanya kushinda uhalisia ule wa kuisaidia timu yake anayoitumikia.
Kwa mfano Hiyo mechi moja moja hiyo ambayo level ameoperate, katika hiyo level ambayo ameoperate hizo mechi moja moja ambazo ameamua tu kutana hapo kwamba bwana, hii ndo nimetana hapo, nimefanya hivi. Katika hizo mechi moja moja kuna mchezaji ambaye katika mfululizo wa mechi zake zote amefikia ile level ambayo yeye mechi moja tu anaweza akatana kufanya vile.
Inaweza asifikie, lakini tuta saa nyingine yes na,
Ndio hiyo mi point yangu kwamba yes, ndio maana mwanzo nikasema hajatendea haki, yani hatujaona ile. Unajua, kwa mchezaji wa mwangalia anasema kile kipaji chake hata afanye juhudi vipi, yani pale hawezi, ndio pale pale. Alafu kuna mchezaji unamwangalia unasema, mfano rahisi kama Mario Balotelli, yani unakiangalia kile kipaji chake mkononi, afu asema huyu mama angekuwa serious huyu, kuna
yeah.
Oh, yes.
maforward wengi sana katika world.
Sasa unajua George, hiyo inaweza isifanye kazi.
Na.
Kwa mfano sasa hizi tunaona jinsi ambavyo PSG washaeka wazi kwamba inawezekana mtu akija na ofa nzuri Neymar yupo,
Yes, nakubali. Yeah.
Yeah.
lakini kuna vilabu ambavyo vimeonyesha ile interested ya kweli kweli kwamba tunamhitaji Neymar, lakini kila mtu anajua uwezo wa Neymar.
Hiyo ndo hoja yangu ya msingi.
Yaani angekuwa serious kipindi kama alichokuwa kile kipindi cha Barcelona, hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kukaa kimya hivi sasa kwamba Neymar yupo sokoni alafu kuna vilabu vimtaki.
Yes, ndo mimi Barcelona, yes. Ndio point yangu mimi imekuja hapo.
Ama mfano mwingine wa Paul Pogba, jinsi ambavyo kila mtu anajua uwezo wake, lakini angalia jinsi ambavyo ameelekea Juventus, no competition na vilabu vikubwa.
Yeah, na ndio maana mimi point yangu ilikuja kwamba sijui tutaenda kumuona version ipi ya BENARD MORRISON.
Yeah.
Na ndio maana mwanzo nikasema kwamba pale ambapo tunajua kipaji chake kilipo, siamini kama kina debate.
Yeah.
Issue ni kwamba anaweza akatano ni mfululizo.